Kwa maisha ya kibongobongo mpaka sasa, ukimzungumzia mtu mzito Haji Manara, huwezi ukasema kwamba ni mtu ambaye ni wa mchezo mchezo, huwezi ukasema ni mtu ambaye yuko kwenye masuala ya Simba Sports Club tu, bali ni mtu ambaye ni mfanyabiashara mpaka sasa, kwani katika hafla fupi ambayo aliweza kuifanya katika happy birthday yake, yeye kama yeye aliweza kuzindua perfume yake fulani hivi ambayo ilikuwa ni konki sana na ikatambulika na watu wengi sana, ambayo ilikuwa inaitwa Manara Foundation na mambo kadha wa kadha ambayo amemfanya kwa sasa ameweza kupata trend na kula kiki sana kwenye masuala ya social networks na sio social networks tu, mpaka kitanzania, kitaifa, kiujumla, kwani ndio mtu ambaye kipekee jamii ya watu kama yeye huwa inamwangalia sana na ameshakuwa role model wa watu wengi mpaka sasa nikizungumzia. Na kama ulikuwa hujui na kama ulikuwa ufahamu, uko nami Prince Mosha aka Rajas Mosha, unaweza kunifollow kupitia social network mbalimbali, nikimaanisha Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Natumia jina moja tu, Back on the Business. Kama ulikuwa hujui, ni juzi kati hivi mzee Baba K Gang kwa mkoa wa jiji la Dar es Salaam Paul Makonda aliweza kuitisha mkutano kama kikao fulani hivi baina ya wasanii wote ambao wamesajiliwa under BASATA na wasanii wote, nikizungumzia waimbaji, waigizaji, wachekeshaji, sanaa mbalimbali ambazo kiupande fulani hivi alitaka kuongea nao na kuambia mambo kadha wa kadha ambayo yanahusisha sana masuala ya sanaa. So katika kukaa pale katika ule mfumo na muundo ambao wa viti ambavyo vilikuwa vimepangwa na kwa ajili ya wasanii kuja kukaa, wadaku kama wadaku, Udaku Chemba ikaamua kupita pita na kuangaza angaza jicho la kamera, ikaweza kumfuma mwanadada Wema Sepetu. Wema Sepetu ambaye kwa sasa ni balozi wa simu za iPhone na Samsung. So ni mwanadada ambaye kiplani hivi pia ni mwigizaji na pia ni mwanadada ambaye anapambana kwenye masuala kadha kadha. Na kama ulikuwa unakumbuka kipindi ambacho kimepita, kabla sijakupeleka kwenye uchambuzi wenyewe, tuliweza kumuona Haji Manara akiwa na Irene Uwoya katika picha fulani hivi ambayo ilikuwa ni konki sana, ambayo tulishindwa kuelewa haswa wanafanya nini. Basi na katika picha nyingine ambayo tumeweza kuiona mpaka sasa ni kuhusiana na Wema Sepetu. Kama unaona picha ambayo unaiona hapo, ukiona kwa mbele front page kwa mbele wamekaa pamoja, na ukiangalia kwa pembeni wamekaa pamoja. Na hii picha ya juu inaonyesha kwamba Wema Sepetu amefurahishwa sana kukaa na Haji Manara, kwani inaonekana ni mtu mzito ambaye kwa sasa anaangaliwa na taifa kiujumla. So ilionyesha kama anapiga selfie fulani hivi ambayo ilikuwa ni konki sana, amazing sana. Sasa mimi nikashindwa kuelewa, na ukimwona Haji Manara ni mtu ambaye alikuwa yuko busy na mambo yake, so nikashindwa kuelewa dada yetu Wema vipi, anajipendekeza au ni mambo ya kaza kaza. Nikaona isiwe kesi, niwasogezee wanangu hapa Udaku Chemba, muweze kudondosha komenti zenu hapo chini na mniambie hilo swala vipi, mbona mimi kama sijalielewa. What more can I say? Ni hilo tu. We need to Prince Mosha. Bye bye. I'm out.